Sasa nimwombe Baba Mhashamu Askofu Henry Mchamungu aongee nasi na watawa wa jimbo. Baba, karibu.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mwashamu Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Vikari wa Watawa, waheshimiwa mapadri wengine, nanyi nyote ambao mnaomfuata Kristo kwa njia ya maisha ya wakfu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kwetu sisi hapa Dar es Salaam, kati ya majimbo ambayo yamebarikiwa kuwa na wingi wa wale ambao wanaishi maisha ya wakfu, basi ni jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Yapo mashirika mengi sana ya kiume na ya kike, mengi mengi sana, na kila shirika lina karama yake. Kumbe kwa Dar es Salaam tumebarikiwa sana, na pia tunamshukuru Mungu kwa zile huduma ambazo ninyi mnaoishi maisha ya wakfu mnazozitoa katika jimbo letu. Kiangalia umati huu ulioko hapa na wengine ambao hawakuweza kufika kwa sababu moja au nyingine, basi inatutia moyo kwamba kanisa letu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam limebarikiwa na ninyi mnatoa huduma katika nyanja mbalimbali, na huduma hizo zinawasaidia waamini wetu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivyo tunawashukuruni sana kwa maisha hayo na kwa huduma zenu ambazo mnazozitoa. Kuna hawa ambao wameweka ambao wanajubilei, sio waliweka nadhiri, ambao ni wanajubilei. Hebu naomba msimame nyote ambao wanajubilei, naombeni msimame. Nyosheni mikono yenu juu mkitupungia sisi, na baadaye mtageuka mwapungie walioko huko nyuma. Asante sana, mnawaona. Haya, naomba mgeukie kule nyuma mwapungie. Namshukuru Mungu aliyewawezesha kufanya utume kwa miaka 25, 50 na 60. Na kama ilivyosemwa, basi ni tukio la kwanza tangu tumeanza hizi sherehe za hii siku ambapo wote ambao wanaishi maisha ya wakfu tunakutanika pamoja. Ni mara ya kwanza ambapo tunashirikia hao ambao ni wanajubilei. Tunaendelea kuwaombea muendelee kusonga mbele, na hao wengine ambao wanaofuata nyuma, basi tunawaombea baraka za Mungu ili siku moja pia tuweze kuwashangilia kama wenzenu ambao leo hii tunawashangilia. Tunawashukuru pia mapadri ambao wamefika kwa ajili ya kusherehekea pamoja nanyi ambao mnaishi maisha ya wakfu, wameacha shughuli zao. Asanteni sana mapadri. Na samahani, labda ningeanza na kwa Baba Mwadhama ambaye kwa kweli amekuwa pamoja nasi katika ibada ya misa. Natumaini tutakuendelea kwa pamoja naye. Baba Mwadhama, asante sana. Na pia Askofu Musomba ambaye amekuwa pamoja nasi. Baba Askofu, asante sana. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Thaddaeus Ruwa'ichi alitamani sana na alipenda sana kuwa pamoja nasi tangu mwanzo.
Kwa hii siku, lakini ilitokea dharura na kuweza kufika kuunganika pamoja nasi, lakini anawashukuruni sana kwa huduma ambazo mnatoa katika jimbo lake hili, na anaendelea kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu katika utume wenu. Mwisho kabisa niwatakie sherehe njema hii ambayo tunayo baada ya ibada ya misa. Tutaendelea kwa pamoja na tutakuwa katika kusherehekea, kufurahia maisha, kufurahia karama ambazo Mwenyezi Mungu alitujalia. Kwa hiyo nawatakieni sherehe njema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Palipo na watawa, basi tunaendelea na shamra shamra za siku hii. Tunapata baraka. Wakati wa mwimbo wa mwisho tutaandamana mtumishi wa chetezo, alafu msalaba, nyuma yake watafata wajubilei, mapadri na maaskofu. Tutakwenda pale kwa picha, bila kusahau viongozi wa UMASIDA na UMAKIDA. Basi sasa tusimame kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi wengine tutaenda ukumbi wa Holland. Unapita njia hiyo, unaingia kule kwenye karibu na benki ya Mkombozi. Ukumbi wa Holland upo kushoto unapoingia kutoka huko. Kwa hiyo karibuni kwenye ukumbi.